Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum ya weekend yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo Roho Bwana amenielekeza kwa nguvu kubwa nisome katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 18, na nitaenda kusoma kama ifuatavyo. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Tunaona maandiko haya yanaeleza kwa habari ya roho za vizuizi, ambazo roho za vizuizi zikija ndani ya mtu zinazuia ratiba mbalimbali za mafanikio, zinazuia ratiba mbalimbali za ushirika na Roho Mtakatifu, zinazuia mambo ya kiroho. Hizi ni roho za vizuizi. Sasa hizi roho za vizuizi hazipo kwetu tu, ziliwasumbua pia hata kina Paulo, na Paulo anaeleza kwa uwazi kabisa vile ambavyo alisumbuliwa na hizi roho za vizuizi, na ndio maana akawaandikia Wathesalonike kwamba tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Kwamba shetani aliingilia kati ratiba zao, sio kwamba walikuwa wanaenda tu kwa wepesi. Unapoona watu wamefanikiwa kiroho haimaanishi walienda kwa wepesi. Unapoona mtu amefanya jambo fulani la kiroho la ushindi, usidhanie ilitokea tu kwa wepesi. Katikati hapo huwa anakutana na roho za vizuizi zinazozuia ule mpango wa Mungu kutimia ndani ya mtu, ama ile ratiba ya mtu kuweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa akisema na mimi kwa habari ya maombi maalum ya weekend hii, kwa habari ya roho za vizuizi, roho za vizuizi. Tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, usije ukaruhusu vizuizi vinavyoendelea wakati huu uvuke navyo, kwa sababu kila kizuizi mbele yake kuna baraka. Shetani hawezi akakuzuia usiende kutenda dhambi, anakuzuia uende usitende utakatifu ambao mbele yake pana thawabu ya kubarikiwa kwako. Kwa ukiona shetani amekuzuia mahali, ujue anakuzuia usizielekee baraka zako, usielekee muujiza wako. Kuna mahali anakuzuia ili usije ukavuka. Ndani yangu kuna mtu nilikuwa nikimombea usiku huu, alafu Bwana akawa ananisemesha kwamba huyu mtu amezuiliwa asitoe sadaka. Sio kwamba yeye anapenda, yani ghafla tu ameona kuna hali fulani ya uzito, amezuiliwa asitoe sadaka. Sasa nikawa naendelea kuomba kwa ajili yake, na nikamsihi Roho wa Bwana aondoe kizuizi hicho mbele yake, kwa sababu kuna baraka ambazo zipo tayari zimeandaliwa kwa ajili yake, lakini adui anajua huyu mtu akiachilia sadaka yake, ujue tayari hawezi tena kuzuilika na zile baraka lazima akutane nazo. Sasa unakuta adui anaweza akakuzuia wewe, huyo na niliyemwombea amezuiliwa kwenye hiyo kona, lakini adui anaweza akakuzuia wewe kwenye kona mbalimbali. Anaweza akakuzuia usiombe, ukajikuta kila unapotaka kuomba kuna uzito, unapotaka kusaka kutamka neno la ushindi kuna uzito. Kumbuka, katika ulimwengu wa roho hakuna neno linaloharibiwa kwa njia nyingine. Kila neno lililoletwa na uharibifu lazima liharibiwe kwa neno la uzima. Kwa hiyo unakuta adui ametamka maneno, ameyatuma kwenye vilinge vya kichawi ya kufikie wewe, na yamkini amefika. Hakuna namna hilo neno la uharibifu lililokuja kwa uchawi likaharibiwa na kukaa kimya. Yaani lazima neno liharibiwe kwa neno. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aingie kwenye maombi, aseme, atamke, aharibu, avunje, apande, ajenge. Katika ulimwengu wa roho ukizuiliwa kuomba, uharibifu hauwezi toka. Kwa hiyo unakuta wapo watu wengi wamezuiliwa wasiombe. Wanaona labda ni uzito tu, nimejisikia uzito, ninaona kama ndani yangu kuna uzito, halafu ghafla tu ninaona kama vile nitaomba kesho, lakini hajui kabisa kwamba hivi hapa nimezuiliwa.
Hawezi elewa ya kwamba nimezuiliwa, hiki kitu sio uzito wa kawaida, hali ya kutokuomba hii, kuna uzuizi, nimezuiliwa, kuna kipingamizi cha adui kimekaa hapo kunizuia. Kwa hiyo unajikuta tu anasema anaanza kujilaumu yeye, anajilaumu hivi, mimi sijui kwa nini siku hizi siombi. Mwingine amezuiliwa kusoma neno, hata kusoma neno, inapita wiki anasoma soma tu kwa kuchungulia chungulia tu, lakini ile kusoma serious hawezi kusoma. Kwa sababu gani? Kuna namna amezuiliwa. Halafu hivi vizuizi huwa vinakuja vinaleta madhara makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Unakuta baraka zinazuiliwa, amani inaondoka, baadaye unajikuta tu kuna mambo yanaanza kutokea, kumbe kuna nyakati ulizuiliwa. Ni maombi yangu weekend hii na maombi haya yamfungue mtu mmoja kabisa kwenye vifungo hivi vya kuzuiliwa. Roho za vizuizi ziondoke ndani yako. Nataka niende nikaombe kwa habari ya roho za vizuizi ndani ya maisha ya mtu ambazo vinazuia mtu mmoja asiombe, mtu mmoja asisome neno. Ghafla tunajishangaa tu huko ndani kumetibuka, hutaki kusoma neno. Ghafla unajikuta huko ndani ulikuwa muombaji, ghafla kumetibuka, hutaki kuomba. Unajikuta humo ndani ulikuwa ni mtu wa kutoa sadaka, kila ibada unaachilia sadaka, ibada fulani unasikia sauti na kuambia toa, alafu ghafla kumetibuka, yani unajiona tu sio wewe, ujue umezuiliwa. Ujue umezuiliwa. Na kila kizuizi kilichokaa mbele yako kimezuia na baraka zako, kimezuia na mpenyo wako, kimezuia kwenye daraja lako, mahali unapotakiwa kuvuka huwa vinakaa vizuizi. Kwa hiyo nataka twende mbele za Bwana tukaviondoe vizuizi katika ulimwengu wa roho. Halafu mtu mmoja akafanye jambo ambalo anaona alizuiliwa, kwa sababu ni lazima mtu mmoja ashinde, la sivyo utajikuta tu umezuiliwa. Kumbuka kuna vitu vinakuzuia, unakuta mbele tena baraka na zenyewe zimezuiliwa. Yaani shetani hawezi akakuzuia wewe kitu ambacho hakina baraka mbele. Kwa hiyo ukiona ndani yako kuna uzito, usijilaumu wewe, angalia kuna roho za vizuizi mbele. Ukiona ndani yako kuna jambo hulielewi, usianze kujilaumu tu, angalia kizuizi kilicho mbele, kwa sababu kuna namna ambapo usiposhughulikia vizuizi unazuia mbaraka wako mbele yako. Nataka twende mbele za Bwana tukamsihi Roho wa Bwana aondoe roho za vizuizi mbele yetu. Yamkini Roho wa Bwana amesema na maisha yako, unaona kabisa mbona mimi kuna hii kona kama nimezuiliwa. Uishughulikie hiyo kizuizi, usikae kimya. Usikae kimya. Kama shetani alikuzuia usiombe, anza kuomba. Yaani ng'ang'ana kwenye haya maombi, tunamuondoa adui hapo. Hakikisha na wewe una push, unahakikisha una push. Kama ulikuwa umezuiliwa kuomba, push, omba. Kama ulizuiliwa kusoma neno, anza kusoma neno. Kama ulizuiliwa kutoa sadaka, anza kutoa sadaka. Hapo hapo push, kwa sababu unauelekea muujiza wako kwa hakika yake. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa rehema na neema zako e Bwana. Sante kwa mafuta yako uliyoyaachilia kwa ajili ya maombi ya weekend hii. E Mungu uliye hai, asante kwa maana kila roho za vizuizi zilizokaa mbele ya mtoto wako huyu ninaziondoa na kuzisambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Roho zote za vizuizi zilizokaa mbele ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninazisambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho zilizozuia baraka, roho zilizozuia mafanikio, roho zilizozuia kuinuliwa, roho zilizozuia maombi, roho za vizuizi kwenye swala la sadaka, roho za vizuizi kwenye swala la neno, kwa jina la Yesu Kristo tunaondoa vizuizi vilivyokaa kuzuia baraka na mbaraka kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ondoa vizuizi ndani ya watoto wako, ondoa vizuizi kwenye mioyo ya watoto wako, ondoa vizuizi vya kiuchumi kwa watoto wako, ondoa vizuizi vya kiroho kwa watoto wako, ondoa vizuizi vyote vya kimahusiano vilivyokaa kuharibu mahusiano, vilivyokaa kuharibu ndoa, vilivyokaa kuharibu uchumba, vizuizi vile katika ulimwengu wa roho, ile hali ya uzito iliyokaa kwa ajili ya kuzuia baraka hizo, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tunang'oa hivyo vizuizi leo. Ewe pepo La vizuizi, toka, achia maisha haya. Enyi nguvu za giza, toka, achia maisha haya. Enyi roho za kuzimu, toka, achia maisha haya. Enyi mapepo na uchawi, toka, toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Mmeweka vizuizi kwa jina la Yesu, ninaving'oa vizuizi. Enyi uchawi, ewe Lucifer na malaika zako, toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha haya, ng'oka, achia maisha haya. Roho za vizuizi, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer mlaaniwa, uliyekaa na kuleta vizuizi na malaika zako, mmekaa na kuleta vizuizi vya mafanikio ya mtoto huyu anayenisikia wakati huu, mkamzuia asiombe, mkamzuia asisome neno, mkamzuia asitoe sadaka, mkamzuia asitembee kwenye ratiba za rohoni. Kwa jina la Yesu ninawang'oa, kwa jina la Yesu ninawalaani. Ewe Lucifer na malaika zako, toka, achia maisha haya, toka, achia maisha haya, toka, achia maisha haya, toka, achia maisha haya. Vizuizi mlivyoviweka vimeleta magonjwa, vizuizi mlivyoviweka vimeleta hali ya umaskini, vizuizi mlivyoviweka vimeleta madeni, vizuizi mlivyoviweka vimeleta hali ya kukosa amani kwa mtoto huyu. Sasa ninaviondoa kwa jina la Yesu. Toka, ng'oka kwa jina la Yesu, toka, ng'oka kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer mlaaniwa, toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha haya. Kuanzia sasa ninang'oa vizuizi vyote. Hautakaa tena kwenye maisha haya. Umezuia mtoto huyu kuolewa, umezuia kijana huyu kuoa, kwa jina la Yesu toka, ondoa vizuizi hivyo, toka, ondoa vizuizi hivyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vizuizi ulivyoviweka vya kuolewa, vizuizi ulivyoviweka vya mtoto huyu kuoa, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu. Ninakusambaratisha leo. Hautakaa tena kwenye maisha haya. Ninakusambaratisha Lucifer, hautakaa kwenye maisha haya. Umeweka vizuizi vya ufahamu, ukaweka vizuizi vya kuwaza, ukaweka vizuizi kwenye mawazo, hata mtoto ashindwe kuwaza sawasawa na anavyotakiwa kuwaza. Toka, achia ufahamu wake, toka, achia mawazo yake, toka, achia fikra zake. Ng'oka kwa jina la Yesu. Ninakung'oa leo, ninakusambaratisha leo, ninakuharibu leo. Roho za vizuizi vya kiuchumi ambavyo mtoto ameshindwa kuvuka kwenda kwenye uchumi mkubwa, umemkalisha mahali hapo hapo, kwa jina la Yesu toka. Roho za vizuizi vya uchumi kuanzia leo toka, achia maisha haya. Ninaamuru sasa ukavuke kiroho, ninaamuru ukavuke kiuchumi, ninaamuru ukavuke kimahusiano, ninaamuru ukavuke sasa kwa amani ya moyo. Hakutakuwa na hofu tena. Mtu mmoja anatembelea hofu na hiyo hofu inaondoka. Mtu mmoja anatembelea mateso, mateso yanaondoka. Kuna mtu mmoja alishikiliwa vizuizi vya kiuchumi vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Utaenda kwa uchumi mpya sasa. Kuna namna Bwana anakuvusha wakati huu kwa uchumi mpya. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uchumi mpya, pokea amani mpya, pokea ndoa, pokea kwa jina la Yesu, pokea furaha, pokea ushindi, pokea amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Vizuizi vyote vitoke kwenye maisha yako, havitaona maisha haya tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana kuna vizuizi ambavyo watoto wako walizuiliwa kwa ajili ya wasisikilize ibada za Anza Siku na Bwana, wazichukie. Moyo wa mtu mmoja unazichukia hizi ibada, lakini anasikiliza kwa kujing'ang'aniza. Kumbe kuna baraka mbele yake. Hicho kizuizi cha kutokusikiliza ibada ninakitoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hali ya kuzuiliwa kutoa sadaka, mwingine amezuiliwa lakini anatoa kilicho dhaifu, hata yeye mwenyewe anajiona anatoa kilicho dhaifu, lakini amezuiliwa kutoa kilicho bora. Ninaondoa hivyo vizuizi leo kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yupo aliyozuiliwa kusoma neno, anasoma neno lakini si kwa viwango vinavyotakiwa. Anasoma neno kwa uchache, si kwa namna anayotakiwa. Ninaondoa hivyo vizuizi, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa kibali chako. Sifa, heshima na utukufu ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na tulikuwa tunaomba pamoja wakati huu. Napokea hiyo neema. Hiyo neema imekushikilia na haitakuacha.
Nataka ushike sadaka yako iliyo njema, hakikisha hauzuiliwi. Ile sadaka yako ambayo unaona inaupendeza moyo wako, yani umetoa kitu cha thamani kwa Mungu. Hakikisha ile sadaka ambayo inaona kabisa ya kwamba hii ni sadaka ya thamani kwa Bwana, halafu utaiachilia hiyo sadaka. Ukiona adui anakuzuia, pigana mpaka utoe kile kitu ambacho moyo wako utafurahi kwamba ni cha thamani, cha kujigharimu. Uone ndani yako kama vile moyo wako hadi unasema ya, hiki ni kitu cha thamani kwa Bwana. Basi utakapoachilia hiyo sadaka yako, ujue umemshinda shetani. Kwa hiyo kuna namna milango itafunguka kwa namna isiyo ya kawaida, kwa sababu si kwamba wewe upende kutoa, yamkini unatoa, lakini viwango ambavyo unavitoa adui alivizuia utoe chini ya viwango ambavyo uwezo wako wa kutoa ni kiwango hiki, anakuzuia tu utoe. Unajihesabu kwamba na mimi huwa natoa, lakini kumbe umezuiliwa viwango fulani usitoe, kwa sababu ukivitoa hivyo kuna milango fulani itafunguka. Kwa hiyo nataka uende ukamshinde shetani leo. Basi utashika sadaka yako njema na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, na ukishatuma utaniambia kwamba hii ni sadaka ya kuondoa vizuizi mbele yangu. Halafu unaweza ukaachilia pia kwa namba za mawasiliano ambazo ni 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.